Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, UNICEF na Rwanda pamoja na wadau waleta mapinduzi katika huduma za mama na mtoto nchini humo.
Ama hakika tumeshuhudia mabadiliko makubwa. Vifo vya watoto wachanga kwa watoto waliozaliwa kwenye wodi ya watoto wachanga vimepungua kwa zaidi ya 30%.
Astounding impact. Neonatal mortality for those admitted to the neonatal ward, those sick babies, has reduced by more than 30%.
Lakini usichukue tu maneno yangu, twende ujionee.
Let's go in and see. Come on.
Na kwa upande wa mashinani tutakwenda huko Moyo nchini Uganda kumwangazia mkimbizi ambaye ni fundi cherehani na ni mwalimu wa ushoni. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 10 mwezi Januari mwaka 2023, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za UN. Tunakwenda Rwanda kumulika harakati za Umoja wa Mataifa na wadau kupunguza vifo vya wajawazito na watoto wachanga. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Serikali ya Iran inatumia kesi na hukumu ya kifo kama silaha ya kuwaadhibu waandamanaji na kuwatia hofu, hatua ambayo ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa za haki za binadamu, ameonya leo kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk. Katika taarifa yake iliyotolewa mjini Geneva, Uswisi, Bwana Turk amesema katika mwezi mmoja uliopita watu wanne wamenyongwa katika hukumu ambazo hazijazingatia viwango vya kimataifa vya haki za binadamu. Makadirio mapya yaliyotolewa hii leo na muungano wa mashirika ya Umoja wa Mataifa kuhusu vifo vya watoto UNIGMA yanasema takribani watoto milioni 5 walikufa kabla ya kufikisha umri wa miaka 5 na wengine milioni 2.1 wa umri wa kati ya miaka 5 na 24 wote mwaka 2021. Na shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO leo limesema taarifa ilizozipata kuhusu aina ya virusi vya SARS-CoV-2 vinavyosambaa nchini China ni vile ambavyo tayari vimeshaonekana barani Ulaya na kwingineko na havitoathiri mwenendo wa virusi vya COVID-19 katika ukanda wa WHO barani Ulaya. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi, na baadaye ni mashinani nitakupeleka Uganda. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Nchini Rwanda, Umoja wa Mataifa unashirikiana na serikali kuimarisha huduma za uzazi ili hatimaye kuhakikisha kila uzazi unakuwa salama, si tu kwa mama bali na kwa mtoto anayezaliwa, kupitia mradi unaofadhiliwa na TAKEDA, kampuni hii ya utafiti wa dawa duniani. Rwanda imeweza kuimarisha huduma kwenye hospitali na vituo vya afya. Mradi huo wa ubia ulianza mwaka 2017. Wakati huo Rwanda ndio ilikuwa imekamilisha malengo ya milenia, ikimaanisha baadhi ya malengo yalitimizwa, lakini kulikuwa na kusuasua katika baadhi ya maeneo. Mathalan, hadi leo vifo vya watoto wachanga ni 20 katika kila watoto 1000 wanaozaliwa hai, na theluthi moja ya watoto nchini Rwanda wamedumaa. Sasa jawabu ni mradi wa kusaidia watoto kabla tu na baada ya kuzaliwa au RPIP. Mradi huu ni ubia baina ya Wizara ya Afya ya Rwanda, Chama cha Madaktari wa Watoto Rwanda na Chuo cha Madaktari wa Watoto na Afya ya Watoto nchini Uingereza. Vituo 85 na hospitali 19 vimefikiwa na mradi huu, ambapo ufuatiliaji unaanza kwa mjamzito hadi mtoto mchanga anapozaliwa. Hospitali ya Muhima kwenye mji mkuu Kigali ni miongoni mwa wanufaika. Na kwenye mada hii kwa kina, Selina Jerobon anakusimulia kilichofanyika kupitia mazungumzo kati ya afisa kutoka UNICEF na wahudumu wa afya kutoka hospitali hiyo ya Muhima mjini Kigali, Rwanda.
Video ya UNICEF inaanzia nje ya hospitali na afisa kutoka UNICEF anajitambulisha.
I'm Julia Battle, and I'm the Chief of Health and Nutrition at UNICEF Rwanda.
Jina langu ni Julia Baro, mkuu wa kitengo cha afya na lishe UNICEF nchini Rwanda.
I'm here in front of Muhima Hospital.
Niko hapa mbele ya hospitali ya Muhima nchini Rwanda. Kwenye mradi tunalenga mwendelezo mzima wa huduma kwa mama na watoto wachanga, ikimaanisha tangu mapokezi wanapofika hospitali, wanapokuwa kwenye uchungu, wanapoingia kwenye chumba cha kujifungua, baada ya kujifungua, na pia watoto wachanga waliozaliwa na huduma kwa watoto wachanga na wale wagonjwa kwenye wodi ya watoto wachanga.
And in each facility, we target the entire continuum of care for mothers and newborns. So that means admission when they go into the hospital, into labor and delivery, postnatal care, and care of small and sick newborns within the neonatal ward.
Ama hakika tumeshuhudia mabadiliko makubwa. Vifo vya watoto wachanga kwa watoto waliozaliwa kwenye wodi ya watoto wachanga vimepungua kwa zaidi ya 30%.
We have seen astounding impact. Neonatal mortality for those admitted to the neonatal ward, those small and sick babies, has reduced by more than 30%.
Lakini usichukue tu maneno yangu, twende ujionee.
But don't take my word for it. Let's go in and see. Come on.
Julia anaingia eneo la mapokezi, anazungumza na Omucho Joseph, mkunga na mwalimu wa mradi wa RPIP.
What was it like before? Just all the women
Awali ilikuwa vipi kwani hapa kwenye mapokezi? Wanawake wote walirundikana hapa.
piling in?
Yes, all the women were sitting.
Haswa wanawake wote wajawazito walikuwa wanakaa hapa, na daktari na mkunga wote walikaa pamoja kwenye chumba hicho, na ilichukua muda mrefu kubaini matatizo yanayowakabili na kuwatenganisha. Walisubiri kwa saa 2 hivi, lakini sasa daktari muda wote yuko hapo, na mchakato wa kubaini tatizo la mgonjwa na kuwapanga kwa mujibu wa mahitaji yao na uamuzi vinafanyika kwa haraka, jambo ambalo linatusaidia kutoa huduma bora kwa mama mjamzito.
Sasa wanaelekea wadi ya wajawazito ya kusikilizia uchungu ambako kuna ubao ulioandikwa taarifa za kila mjamzito na kile cha kufuatilia. Julia anasema.
This enables the midwives to effectively monitor all the women.
Hii inamwezesha mkunga kufuatilia wanawake wote kwa ufanisi zaidi.
Ndiyo,
Before, maybe you can't remember the status of one woman or another, and here you can see everything.
Kwa hiyo zamani ilikuwa vigumu kukumbuka taarifa za mjamzito, lakini sasa unaweza kuona hapa ubaoni.
Before this was not there.
zamani huo ukuwepo, yaani tuliwafuatilia bila mpango wowote ule, lakini sasa tuna ubao na jedwali
But now we have partograph.
Josette anachukua jedwali kwenye karatasi na kumwonyesha Julia.
So this is what you use for labor monitoring.
Kwa hiyo hii mnatumia kufuatilia uchungu wa wajawazito.
haswa.
Kutoka wodi ya kusikilizia uchungu wanaelekea chumba cha kujifungulia.
Okay.
On this side we
Upande huu tuna chumba cha kujifungulia, viko viwili, na kuna vitanda 4 na vitanda 2 vya kuwekea joto watoto. Kinachofurahisha zaidi hivi sasa tuna kasha la dharura.
have an emergency kit.
Julia anashika makasha hayo mawili yenye vifaa vya dharura ikiwemo PPH vitumikavyo mjamzito anapovuja damu nyingi, na lingine ni preeclampsia pale mjamzito anapokuwa na shinikizo la damu.
Kwa hiyo haya ni mambo yanayoua sana wajawazito.
These are two of the biggest killers of mothers.
Yeah. First, when we had a baby after delivery,
Hakika zamani ilikuwa mtoto akizaliwa tu tukiona hayuko vizuri tunamchukua na kukimbia, lakini sasa kwa sababu tuna mafunzo tunamchukua mtoto, tunamsafisha na tunamweka kwenye kifaa cha joto na kupumua, na kisha tunamwezesha arejee hali ya kawaida. Baada ya hapo tunapatia taarifa wahudumu wa wodi ya watoto wachanga wajiandae kwa kumpokea mtoto aliyezaliwa.
be prepared for the new baby who's coming.
Sasa mwelekeo ni wodi ya watoto wachanga, Josette akiwa amemweka mtoto kwenye kigari cha kusukuma akiwa na Julia.
So here we are.
Sasa hapa tupo kwenye kitengo cha watoto wachanga, tuingie.
Okay, let's go in.
Wanaingia, wananawa mikono na kuvaa viatu visafi, na mwenyeji wa Julia hapa ni Valentine Mushikazi, muuguzi wa watoto wachanga. Kitengo kina vitanda vya watoto wachanga na mazingira ni masafi.
We are mixing the baby
Zamani tulichanganya watoto waliozaliwa nyumbani na waliozaliwa hapa hospitalini.
So now the babies born at home are there, the babies born outside are here.
Kwa hiyo hivi sasa waliozaliwa nyumbani wako upande ule na waliozaliwa hospitalini wako upande huu.
beauty vest room,
Katika chumba hiki tunapokea watoto waliozaliwa hapa hospitalini lakini wako kwenye hali mahututi.
but with critical condition. Ready?
Okay, so if a baby stops,
Kwa hiyo mtoto akiacha kupumua mara moja analetwa hapa, anawekwa kwenye mashine ya kumsaidia kupumua. Je, mlikuwa na huduma hii kabla ya mradi?
Not yet
Haikuweko na kulikuwa hakuna mpango kama huo.
Katika moja ya vitanda kuna mtoto akipatiwa huduma na muuguzi.
we have the feeding
Kuna jedwali pia la kuonyesha ulishaji wa chakula. Iwapo mtoto anahitaji huduma ya kulishwa kwa mpira, basi tunafuatilia hapa.
as for monitoring.
Hospitali hii pia imeweka huduma ya watoto waliozaliwa njiti ambapo Julia ameshuhudia mabadiliko, na kuna chumba maalum cha akina mama kubeba watoto wao kwa njia ya kangaroo ili wapate joto.
well, That concludes our tour. I hope you were as impressed as I was what we were able to achieve under RPIP with the generous support of Takeda.
Basi nimefika mwisho wa ziara yetu. Natumai umevutiwa kama ilivyokuwa kwangu juu ya kile tulichoweza kufanikisha kupitia mradi wa RPIP unaofadhiliwa na TAKEDA.
What did we see? We saw smooth admission where emergency cases are prioritized.
Tumeona nini? Tumeona urahisi kwenye mapokezi ambapo wenye dharura wanapatiwa kipaumbele.
We saw labor and delivery wards where women are well monitored and any complications after birth are immediately attended to.
Tumeona vyumba vya kusubiria uchungu na vya kujifungulia ambapo wanawake wanafuatiliwa na changamoto yoyote baada ya kujifungua inashughulikiwa.
We saw smooth and warm transfer from labor and delivery all the way to the neonatal ward.
Hali kadhalika mtiririko rahisi kutoka kwa mtoto kuzaliwa hadi katika wodi ya watoto wachanga ambayo ilikuwa safi sana, na hii inaepusha maambukizi ambayo yanasababisha vifo miongoni mwa watoto wachanga.
Within the neonatal ward, it was spotlessly clean. And this helps prevent infection, which is one of the biggest killers of newborns. Finally, in the babies.
Asante kwa kuungana nami. Kwa heri kwa sasa.
So thank you so much for joining me. Bye now.
Shukrani sana Selina Jerobon na zaidi UNICEF Rwanda kwa mada hii kwa kina. Na basi tuelekee mashinani, nampisha Esther Leong David, huyu mkimbizi kutoka Sudani Kusini ambaye yuko Uganda. Ni mwalimu wa ushoni wa nguo akiwapatia ujuzi wakimbizi na jamii ya wenyeji huko Moyo nchini Uganda. Esther ni mmoja wa vijana wakimbizi na wenyeji walioshiriki katika mafunzo ya stadi mbalimbali za kujipatia kipato yaliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau wake. Na sasa ana ujumbe gani?
The door is open. There's still more chance.
Mlango bado uwazi, bado kuna fursa nyingi, wasikate tamaa.
Let them not give up. There are some other people, they have that habit that they are refugees.
Wapo baadhi ya watu ambao bado wana fikra ile ya ukimbizi.
I'm also one of the refugees. So as for now, me, I have family.
Mimi pia ni mkimbizi, lakini sasa hivi nina familia.
I'm married, young mother, but I can sustain my life.
Nimeolewa na bado ni mama kijana, lakini naweza kujikimu maisha yangu kwa sababu hapa wanatupa kile tunachokiita sabuni ndogo, na hiyo sabuni kidogo inanisaidia sana.
Because being here, they give us that is what I can sustain my life. Being here, they give us that is what we call a small soap.
Tunapozungumza sasa hivi, tayari nimenunua cherehani 3 ambazo nakodisha.
So that small soap helped me a lot. As I talk, I already acquired 3 machines that I'm giving out for rent.
Iwapo mshahara ukichelewa, natumia fedha hizo kulipa ada ya shule na pia kununua chakula kwa ajili ya familia yangu.
In case salary here delayed me, I will get that money, pay school fees. And then I also get food for my family.
Heko Esther kwa kujitambua kwa ukimbizi si kikwazo cha kuendeleza maisha yako na ya wengine ugenini. Basi kwa kufikia hapo nami sina la ziada. Tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa mada nyingine kwa kina, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw upate taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali tembelea katika YouTube channel yetu hii HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani kutoka hapa NewYork. Kwa heri.